Nafikiri leo ni siku muhimu kwetu wote kwa sababu leo ndio mmehitimisha mafunzo ambayo mmekuwa mkiyapata kwa muda wa siku 10 sasa. Nafikiri kwetu sisi Tanzania ni mafunzo muhimu kwa sababu sio mara nyingi tunapata fursa hizi za kuleta mafunzo. Kama mnavyojua, uwezo wetu kama nchi, sio kamati ya Olympic, kama nchi nafasi zetu ni chache. Kwa hiyo unapopata fursa kama hii ni jambo muhimu. Nimeambiwa leo hapa mnaomaliza mko 24, lakini Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo unapokuwa 24 katika milioni 60, basi ujue ni nafasi muhimu sana umeipata. Kwa hiyo ningependa niseme tu kwanza mambo machache. Nimepokea shukurani kutoka kwa Rais kwa juhudi ambazo kamati ya Olympic imefanya, lakini pia sisi kama kamati ya Olympic tungependa tufanye zaidi ya hapa, lakini uwezo wetu nao unakuwa na mipaka yake, lakini hatuchoki, kila tutakapoweza tutajitahidi kutekeleza. Sasa basi, baada ya kuhudhuria mafunzo haya, mimi niwapongeze kwa sababu wote mtapata vyeti, lakini mbali ya kuwapongeza pia nataka niwape changamoto, kwa sababu hii si mara ya kwanza judo wanapewa fursa hii, lakini tukisimama leo hapa tukasema tuone wale waliopata mafunzo mara ya kwanza wamefanya nini, tunaweza kukuta pengine katika 30 ni watatu, wanne au watano ndio ambao kweli wanarudisha kwenye mchezo wa judo. Kurudisha maana yake kuendesha mafunzo. Sitegemei hayo yatokee katika kundi hili. Ni mategemeo yangu kwamba mafunzo mlioyapata mtaenda kuyatumia kuendeleza mchezo wetu wa judo.
I learned from books. I think he had done a lot of good job. Congratulations, Mr. Dogan. Now, what I was impressed more from him, because I was at the indoor there, sometimes I watch them. Once he sees the faces of the participants look not normal, they are tired, he makes sure that they rest and come back with the good effort. Sijui kama nakubaliana, alikuwa anawaona kabisa usio kama mmechoka anawapumzisha. Sasa huyu ni mwalimu, kwa sababu anajua level yenu nyinyi mmechoka hapa, hamwezi kuendelea, hata angefanya nini hawezi kumsikiliza. Kwa hiyo anatafuta awapumzishe, alafu afanye nini? Aanze upya. Na huyu ndio mwalimu. Sasa mimi naomba, kwa sababu sisi ni walimu vile vile, tuige haya ambayo amewafundisha, ili na sisi wachezaji wetu tusiwafanye kabisa kama punda. Mtu anateseka, wewe anapaka anakata tamaa. Mazoezi ni raha, kwa sababu mashindano ni raha vile, pamoja na kwamba ni vita kati ya mtu na mtu, lakini ni raha.
Washiriki tumepata ujuzi ambao tunaufanyia kazi kwa kuwafundisha wanafunzi katika mashule mbalimbali mbinu za kisasa ambazo zitaendelea kuikuza judo yetu kwa wachezaji wa sasa na watoto wadogo, yani grassroots. Sisi makocha wa mchezo wa judo tumekusudia kukuza mchezo wa judo bara na visiwani, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mashuleni ambako tutapata watoto wengi ili kuendeleza mchezo wa judo hapa nchini.
Naitwa Zaidi Hamisi, ni rais wa chama cha mchezo wa judo Tanzania, na kwenye hii kozi ambayo ya kutengeneza walimu wetu wa ndani ni kozi muhimu sana. Kwa kushirikiana na kamati ya Olympic Tanzania tumejaribu kuomba hii swala ya kutengeneza walimu kwa sababu judo Tanzania tuna project ya kuanzisha judo kwenye mashule mbalimbali hapa nchini. Sasa tumeanza kwanza kutengeneza walimu ambao ndio hawa, na tumepata mkufunzi kutoka nchini Uturuki na ni kocha wa timu ya taifa ya junior ya Uturuki. Amekuja kututengenezea walimu wetu ambao tukianza hiyo project ya Judo in Schools maana yake watakuwa wanafundisha kwenye hayo mashule.
Kwa majina naitwa Andrew Thomas Ndugu, mnufaika wa kozi hii ya ngazi ya level ya kwanza ya mchezo wa judo. Kwanza napenda kuishukuru Kamati ya Olimpiki Tanzania, Chama cha Judo Tanzania kwa kuweza kuandaa Kozi hii ambayo imeweza kutusaidia makocha kuweza kupata elimu hii ya mchezo huu wa judo. Na imani tumejifunza vitu vingi kutoka kwa mwalimu kutoka Uturuki, mbinu za chini, mbinu za miguu, mbinu za mikono, ambazo kupitia mbinu hizo tulizojifunza tumeongeza kitu, kwa sababu tulikuwa kuna baadhi ya mbinu hatuzifahamu. Kwa hiyo kupitia kozi hii tumeweza kufahamu vitu vingi na tunaahidi kuwa tutaenda kuvifanyia kazi.
Majina naitwa Siatu Daudi Juma, mchezaji wa judo Tanzania, timu ya taifa. Kwa hapa nimekuja kwa ajili ya kozi ya ukocha iliyoanza tarehe 22 mwezi wa 9 na kuhitimisha leo tarehe 1. Nimejifunza mengi, kocha wetu ametufundisha vitu vingi, nimeenjoy, kozi ni nzuri sana.